Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV, karibu tena siku ya leo ambapo nimekuandalia mada inayosema
mbinu za kuufanya mwili kunukia harufu nzuri na wenye muonekano bora wa ngozi. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Kama unajitambua, lazima ujue ni namna gani uwe bora. Usijiache tu mpaka jamii kuone unanuka ikapelekea hata kutengwa. Sasa basi, ni mambo gani atakayopelekea mwili wako kaa na harufu nzuri na sio harufu mbaya? Moja, anza mazoezi mepesi mepesi ambao una uhakika kila asubuhi atakusaidia mwili kutoka na jasho jingi. Kwa kupitia kutoka jasho itakusaidia hata unapokuwa katika mizunguko yako ya kila siku, mizunguko yako ya mchana, lile jasho uchafu unakuwa umeshalitoa asubuhi, hivyo utafanya siku nzima mwili wako uwe mwepesi. Mbili, kula chakula cha kutosha, hasa mboga mboga na matunda, huboresha afya yako ya ngozi, huboresha mwili kiujumla. Mbili, weka mwili wako safi, kuhakikisha unaoga mara kwa mara pindi unapotoka nafasi, hasa ukitoka katika mazoezi ama jioni unapokuwa umetoka kwenye kazi. Kwa kuweka mwili wako safi, utafanya mwili wako uwe na harufu nzuri, wenye kunukia vizuri na kufanya ujiamini zaidi. Tatu, kula chakula cha kutosha, mboga mboga na matunda. Matunda ni msaada katika kuifanya ngozi yako iwe imara, ngozi ya kuvutia na kupendeza. Nne, hakikisha unasugua meno yako pamoja na ulimi vizuri, na iwapo harufu bado inaendelea, kacheki ubora wa meno yako kama yana shida yoyote. Sio mara zote kwamba mtu anapokuwa ananuka kinywa ni kwamba hajasugua. Unaweza kuwa umesugua vizuri kinywa chako, lakini bado harufu ikawa inatoka. Na hii kuna wakati inasababishwa na kutoboka kwa meno. Kwa kama kuna tatizo limetokea, ni bora ukalitafutia matibabu yake kabla haijawa shida zaidi. Tano, unywaji wa maji ni muhimu sana. Hakikisha unaweka ratiba ya kudumu kila siku. Kunywa maji ya kutosha hukujengea mwili kutoa taka zake kwa njia tofauti tofauti. Husaidia mwili kuondokana na hali ya harufu mdomoni na sehemu zinginezo. Sita, usafi wa nguo ni jambo la muhimu na lina msingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ni vyema kuhakikisha hata huo usafi unaoufanya, hasa unapokuwa unafua nguo, unafua vizuri makwapani na sehemu zingine muhimu, na ukihakikisha unazipiga pasi hizo nguo. Saba, uvaaji wa soksi kavu na soksi ambazo ni safi pia ni jambo la kulitazama.
Naam.
Na usiishie tu kwenye soksi, lazima uangalie kiatu unachokivaa kina ukavu kiasi gani, kina usafi kiasi gani, na umevaa kwa muda gani, ili kuondokana na harufu za miguuni pia. Nane, achana na uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe uliokithiri, ni hatari sana kwa afya yako. Watu wengi ambao ni wavuta sigara wakongwe, hata akipumua tu harufu mbaya inamtokea. Tisa, epuka uvaaji wa nguo, hasa nguo ambazo zimekomaa hadi kwa uchafu makwapani. Nguo ukivaa muda mrefu inatengeneza hali ya harufu na kufanya unadhifu wako uwe shida. Kuwa makini na kuvaa nguo ambazo zimechoka. Ni vyema ukawa unabadilisha kila baada ya muda fulani. Usisubirie mpaka zimechanika ndipo kazibadilisha. 10, hakikisha nguo unazokuwa unazivaa zinakuwa zimetunzwa vizuri unapokuwa umezifua. Endapo zinakuwa hazijakauka na zikawekwa ndani, zitatengeneza hali ya uvundo. Hivyo utakavovaa kuna kiharufu fulani ambacho kitakuwa kinatoka, hakitakufanya uonekane nadhifu, hivyo kupelekea uonekane unatoa harufu mbaya kwa huo uvundo ambao zitakuwa zikinuka.
11 na mwisho, manukato pia ni muhimu sana. Kikubwa yasiwe yenye harufu kali. Unatumia manukato ambayo harufu yake iko balanced, harufu ya wastani, inakuwa inapendeza. Sio manukato ukitumia eneo la kilomita 1 hata mtu wa kilomita 10 anayasikia. Hiyo inakuwa ni shida na kero kwa wengine.
Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba ufanye hivyo. Pia waweza kunitumia message kwa namba yangu ambayo nimeiachia, waweza kuiona hapo kwenye about. Kwa kukliki about utaiona. Asante.